Can you tell them where we are now? Where we are now? We come from Dar es Salaam up to Manyara. Can you tell them?
As you can see, the environment here, it is the rural place. We here it is Ari village in Manyara region and the Babati district. So you are most welcome.
It's many kilometers from Dar es Salaam.
From Dar es Salaam, about 900 kilometers.
Wow.
Yeah.
So all of this is because to preach the gospel of God.
Yes.
This is the one of our branch in here in Manyara, and the bishop of this branch is Bishop Saragu here. And we came here in order to preach the gospel of God. These seminars for 3 days. As
If you are in America, anywhere in the world, we welcome you to support CB Production. You can support him with your money, whatever you can. He is a good man. He does the work of God. But your money will do a great thing to spread this gospel, this good news of the kingdom of God. And I believe that God will bless you for supporting this good work of the Lord. In Jesus' name, amen.
Thank you very much. Be blessed.
Amen. Thank you so much. Continue doing the great work of God.
Amen.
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 Ndugu yangu nisikilize, maisha tunayoishi kuna majaribu mengi, usikate tamaa. Ukiona kuna magumu, wewe mwite Bwana Yesu. Maana Yesu wetu bado yeye ni wa huruma. Ndugu yangu nisikilize, maisha tunayoishi kuna majaribu mengi, usikate tamaa. Ukiona kuna magumu, wewe mwite Bwana Yesu. Maana Yesu wetu bado yeye ni wa huruma. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, hakuna mwingine anayeweza. Tunapanda milima, tunashuka mabonde, kwa uweza wako Baba twatembea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninyi mnaofahamu Kiswahili na wale wanaofahamu Kiingereza, how are you? Sisi ni Sinai Missions International hapa Tanzania. Kwa majina naitwa Bishop Edward Amos Kalinga. Mimi ndiye askofu mkuu, na ninapenda niwaletee tu furaha iliyo ndani ya moyo wangu, ambapo tulikuwapo hapa mkoa wa Manyara kwa mchungaji Saragu. Yeye yuko mahali hapa, mwenyeji wetu ametupokea mji wa Ari Dareda hapa Manyara. Tumefurahi sana kuwa na semina ya siku 4 kuanzia tarehe 5 mpaka leo tarehe 8 mwezi huu wa 10. Kwa kweli Mungu ni mwema, tumeona na tumefurahi, na nikiwa nimeongozana pamoja na timu yangu kutoka makao makuu kule Dar es Salaam. Makamu wa askofu hapa alikuwa ni mnenaji, na pia na katibu mkuu msaidizi ambaye pia ni mpiga kamera pia. Na tunamshukuru Mungu kwa kweli, semina imeenda vizuri, wenyeji wametupokea vizuri na mambo yameenda vizuri. Kwa kweli mwitikio ulikuwa mzuri, tumejifunza kitu na sisi tumepata kitu, na nafurahi kwamba watu wana mwitikio, na ninasikia ndani yangu furaha kwamba wachungaji walichokifanya katika semina hii wawe hivyo hivyo, waongeze moto, maana nimeshukuru kwa sababu wametoka maeneo mbalimbali kama walivyoalikwa na mwenyeji wetu hapa, wakawa tayari na mwitikio huo, hata wakaweza kutia nguvu katika semina hii. Namshukuru Mungu sana, na mimi nasema jamani, hebu onjeni muone Bwana alivyo mwema.
Watoto wa Mungu wameshiba, wameshibishwa neno la Mungu. Lakini pia wapo watazamaji kutoka maeneo mbalimbali, wapo wengine kutoka Marekani, kutoka Afrika Kusini, wengine kutoka mabara ya Ulaya. Yupo mtumishi wa Mungu hapa ataweza kuelezea kwa Kiingereza kile ambacho kimeendelea eneo hili. Welcome, man of God.
Thank you.
Yes, you are welcome. Say anything about this congregation.
Praise the Lord.
Amen.
We thank God for this time and for the coming of our Bishop of Sinai Mission International and his deputy. Since they came here, we received the word of God from his deputy. We received about the gift of the Holy Spirit, and the church are very blessed because of that teaching. And as we know that we need the Holy Spirit, especially in this end time. And our bishop also, he taught us about to remember where you come from, and he insists that you have to remember where you come from and to remember your spiritual father so that you can receive from him. And really we thank God for that. We are very blessed as pastors in this place.
They would like to come and be with us. How would you like to welcome them?
I want to welcome them that really Sinai Ministries is a good ministry because of the leadership. As we know that everything fall down and raise up according to his leader. And in this ministry we have good leaders. And he has a vision from God, and he has burden for people and for the lost soul. So we are welcome everyone to join this ministry and to support it. I want to add something that also we welcome the servant of God all over the world who want to come to us and to join us and who have burden to preach the gospel of Jesus Christ. We have pastors, they need training. So wherever you are, if you have burden to teach, to preach, really the harvest is ready. The soul of people are ready to receive the word of God. And we need somebody who has a burden to support our bishop, to stand with him, to travel all over Tanzania, because really we need people who can stand with us, who can support us, and so that we can preach and fulfill the mission of our Lord Jesus Christ.
We came here in order to preach the gospel of God. These seminars for 3 days. As a man of God, they have already talked about that.
My name is Pastor Paul Sule.
God bless you.
Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you.
Tazamaji popote unapoendelea kutufuatilia sasa, hawa ni watumishi wa Mungu ambao wamehudhuria eneo hili, lakini here we have Vice President of Sinai Missions International. This is a bishop. Can you say anything about this congregation?
No, pray the Lord, man of God.
Amen.
I thank God because we traveled from Dar es Salaam since Thursday. Then we came here on Thursday evening. But I thank God because we enjoyed so much here for lessons which we taught here for 3 days. And today we are ending up our session. So I thank God because we wanted to continue another sessions of this kind of seminar, since even or 3 or 2 per year, which we need from our fellow friends, brothers and sisters.
Yes,
They can support us for this ministry. Because we are starting to move more forward. So if they can, they can support us. Even for material or other means of our ministry.
Okay. Okay, thank you very much, Assistant Bishop. Dear viewer, we need to, as Bishop he described, we need to send a lot of disciples around the world. So what we need is support. As you see this man of God here, all of these, they are here for the purpose is to preach the gospel of God. And when we go home, we will be happy because there is something Holy Spirit put in our heart so that to make sure we give others those who need Jesus Christ.
Of God around the world, and the Lord will bless you. My name is Samson Simon. I'm director of KSTV and CB Production, and I am assistant secretary of Sinai Missions International.
Ndio makamu katibu mkuu wa Sinai Missions International, lakini pia ni director wa CB Production. Yuko hapa anafanya kazi nzuri. Ninawatia moyo mahali pote mnapotazama, naomba mtieni moyo huyu mpendwa, ana kazi nzuri. Supportini kazi yake. Kama una kazi unataka kushoot video, mwalike, ni mtu mzuri, kazi yake ni njema. Utafanya kazi nzuri ukimtumia huyu ndugu mpendwa aliyeokoka na mpenda Yesu. Usitumie watu wa hivi usiowajua, watumie hawa watu wa Mungu ili uzidi kubarikiwa.
Mnasikiliza filamu. Mnasikiliza filamu. Hapo nyuma.
Ninateseka mimi, mimi na maisha haya. Ninateseka mimi, mimi na maisha haya. Peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, Bwana nisaidie. Ninateseka mimi, mimi na maisha haya. Ninateseka mimi, mimi na maisha haya. Peke yangu siwezi, Bwana nisaidie. Peke yangu siwezi, Bwana nisaidie. Nimetafuta kazi bado sijapata, nimetaka kujenga pesa bado sina. Sio kwamba sitafuti, bado sijapata. Nimeomba marafiki wamenikataa, nimeomba ndugu zangu wamenikataa, na sasa ninaishi kwenye nyumba ya kupanga, na sasa ninaishi kwenye nyumba ya kupanga, na sasa ninaishi maisha ya shida. Uko wapi Mungu wangu unayebariki? Mbona nimesikia umebariki wengi. Uko wapi Mungu wangu unayebariki? Mbona nimesikia umebariki wengi. Ninateseka mimi, mimi na maisha haya. Ninateseka mimi, mimi na maisha haya. Peke yangu siwezi, Bwana nisaidie. Peke yangu siwezi, Bwana nisaidie. Ninateseka mimi, mimi na maisha haya. Ninateseka mimi, mimi na maisha haya. Peke yangu siwezi, Bwana nisaidie. Peke yangu siwezi, Bwana nisaidie.
Maisha haya mimi nimehangaika, nimehangaika huku na kule, jibu halipo sioni, narudi kwako Baba, nimesikia habari zako, unabadilisha historia. Sasa mimi, oh, nalia, nalia Baba, nalia, nalia, nimechoka.
Ninateseka mimi, mimi na maisha haya. Ninateseka mimi, mimi na maisha haya. Peke yangu siwezi, Bwana.
Peke yangu siwezi, Bwana nisaidie. Maisha haya ninateseka mimi, mimi na maisha haya, peke yangu siwezi, Bwana nisaidie. Peke yangu siwezi, Bwana nisaidie.
Kula kwa shida, ninavaa kwa shida, marafiki siwaoni, wamenikimbia. Uko wapi Mungu wangu? Mbona nateseka? Uko wapi Mungu wangu? Mbona nateseka? Kila siku ni vilio, kila siku ni machozi. Uko wapi Mungu wangu? Mbona nateseka? Uko wapi Mungu wangu? Mbona nateseka?
Ninateseka mimi, mimi na maisha haya, ninateseka mimi, mimi na maisha haya, peke yangu siwezi, Bwana nisaidie, peke yangu siwezi, Bwana nisaidie. Ninateseka mimi, mimi na maisha haya, ninateseka mimi, mimi na maisha haya, peke yangu siwezi, Bwana nisaidie, peke yangu siwezi, Bwana nisaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Isaki. Haleluya. Usione naimba hivi, nadhani wengi wao walikuwa washahidi kabisa. Nilikuwa bubu kipindi cha nyuma, si mnakumbuka eh? Lakini Mungu ni mwema, leo hii ninaimba, nina sauti nzuri. Haleluya.
Bariki sana, usiache kucomment, kulike na kusubscribe pia. Unaweza ukashare linki kwa rafiki yako. Naam, moja kwa moja KSTV nimekuwekea clip nyingi kabisa ambazo zitakufanya ufurahie na ujifunze mambo mazuri sana hapo KSTV. Asante, tukutane wakati mwingine. Bye bye.